Mungu awapaye wote, naye atapewa, ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Ndio kitabu gani?
Amen.
Ngapi?
Uko sawa?
Moja mstari wa Ngapi?
Nataka mtulie kabisa.
Ngapi?
Nataka kuona watu wakirukaruka huku na huku.
Moja.
Tuwe ndani wote.
Sikia moja mstari wa 5.
Hawa wanaotoka sitaki watoke. Ewe wewe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia kuhusu mtu wa imani. Anasema mtu akipungukiwa na hekima naombe dua kwa Mungu.
Sikia vizuri.
Naombe dua kwa Mungu. Kuna maombi special ya kutafuta uso wa Mungu na kutafuta nguvu za Mungu.
Mchore Mchore mtoto.
Naombe dua. Dua ni mtu anayeitisha kile anachotaka kwa Mungu.
Mchore.
Naombe pasipo shaka.
Tuliza mtoto.
Pasipo shaka. Unajua kishaanza kuingia shaka, kuisha.
Usitingishe, tuliza simu.
Ukishatia shaka kwa jambo lolote, kuisha. Sijui kama unanielewa.
Sio mtu sio mtu mzee mzima.
Mtu wa shaka, yani hana imani na yale anayoyaomba. Hana imani na yale maombi aliyonayo. Hajaamini kwamba Mungu anapokea maombi yake.
Tuliza, usitingishe.
Ye? Halo? Mtu akipungukiwa, wakipungukiwa na hekima, yani kupungukiwa. Kuna kitu kinaitwa upungufu, kupungukiwa yani na mawazo. Hekima ndio inaita hekima. Yani maombi yako unaomba ukiwa na wasiwasi, ukiwa huna imani, ukiwa huna shaka, mpaka ufanye kuona.
Si hii ni yangu.
Tafuta mtu wa kukuombea. Amen.
Amen.
Kuna wakati wale wa imani ndogo huenda makanisa, alafu akitaka kuombewa utamwona anachagua chagua. Akiona ni mzee wa kanisa anataka kuomba na hepa hepa, anataka kuona anaombewa na mchungaji, ndio anaamini huyu akiomba nitapokea. Na unaweza kuombewa na katoto kadogo kama haka na ukapokea uzima wako. Kadogo tu haka akakuwekelea mikono na jibu likajibika. Amen. Na wewe ukashangaa ukakadharau dharau. Haya, ukakadhihaki ukasema wacha nikate kichwa tu kafanye hivi. Kwa sababu umekadharau. Lakini kwa Mungu tiki. Kuna kamoja nilikuwa nako hapa lakini nako nilikuwa kamenizoea. Tulikuwa hatuna vyombo, tulikuwa ni kengele. Basi wakati kengele napiga tunazunguka nako. Tu nao. Nikirudi hivi nako kanarudi na neno. Kumbe kuna kitu kanapokea. Wamama akawa anamwambia niombee, pokea uponyaji. Nyingine mama akasema niombee hii pombe niache kuuza. Sawa. Akaomba. Pombe ilikaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hakuna mtu anakuja. Mwingine akasema niombee niache kula omena, nataka nile nyama. Kaombewa. Wengine walikuwa pia akiombewa kwenda kazi, wanaenda kazi wanamletea peremende. Kwa sababu ni kadogo anakadharau. Akaletewa peremende. Mwingine anasema kwa hivyo kaliwahi kuchukuliwa tukiwa kwenye ibada asubuhi, kakafuatwa. Maana kaliagiziwa, kalikuwa kanaenda Kilifi, aliambiwa yule mbaya mwalimu wake, mwalimu wa shule, ukija uje na kale katoto. Kumbe kaliombea mtu na akafanikiwa. Na kalikuwa na imani kali sana. Tena kuambia usicheke. Kali kadogo. Lakini kalikuwa tunatembea nako kufanya maombi, kanapokea. Amen. Kwa hivyo kalikuwa kanaombea watu. Kale akakuwa sijui kama alikuwa kanaelewa, lakini kanajua ni huduma, kanaiga baba yake, kanaiga vile inafanywa na kajua. Amen. Na mahali pote alikwambia Funge macho, nakwambia usicheke. Yanamaanisha na tunapokea. Kwa hivyo sasa neno la Mungu linatuonya kwamba mtu akipungukiwa, kuna ile kupungukiwa na imani, naombe dua kwa Mungu na atapokea, lakini asiwe na shaka. Hapa kwenye shaka ndio kwenye shida. Wengi hawana imani ya kupokea. Wengi hawajakuwa na kujiamini ya kwamba ili ombi ninaloomba nitapokea. Sijui kama unanielewa. Wengi si wale walio na imani. Walio na imani ni wachache. Na hii kitu wanafunzi walimwambia Yesu, tuongezee imani. Yesu hakuambia niongezee, maana walitafuta. Unajua kuna mambo mengine walikuwa wanajaribu waone kuongezea, waone tu watu wanaekelewa mikono ndio wajue kwamba tunaongea. Aliwaambia neno tu. Halo? Unaona anasinzia mama yetu. Hayuko hapa wala hayuko pamoja. Yeye anayo yale yako ndani yake. Kuna vitu vyake. Ndio na amalize mapema nikapike viazi. Na hapo hapo na hama. Na hapo hapo akili inatekwa mateka. Unapelekwa pale, unaona pale nikiondoka hapa mapema nenda washa jiko, nenda. Amen. Sasa tuko. Yesu akamjibu Petro, akawajibu wanafunzi. Hakuwekelea mikono hadi ndio wajue kwamba tumeongezewa imani. Aliwaambia, ukiwa na imani tu kiasi ya punje ya haradali, haradali sijui ni mtama, kale katembe kadogo, uwe tu na kale kaimani kadogo tu saizi hiyo, anakwambia utaambia mkuyu huyu ng'oka, katupwe baharini na utatupa. Amen. Kwa hivyo alianza kuwafundisha imani, wakashika, wakapokea, wakabadilika. Sasa huyu mtu wa imani anazungumzia kupitia kitabu cha Waebrania 11 nyuma yake hapo hapo 11 mstari wa 6. Haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Nasemaje? Ha? Wewe.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Achia hapo. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mama moja kutoka sijui sehemu za huku, sijui maji ya chumvi, mama kidogo, mrundo wa madawa, mrundo wa madawa ya presha iko hapo ndani, sijui na nini ilikuwa hapo. Naomba tafadhali kutokee mtu akunisaidia hiyo shida. Harakisha watoe wale watu kule. Kale kajefa sijui ni kajefa kameruhusiwa kwenda kule, na kale kana shida sana kale. Ndio kiongozi wale waje hapa wote. Kaja wewe kajefa. Na huyu aliyelala kwa kiti nilikuwa nimewaweka hapa.
Hapo.
Tafadhali ile watoe huko, walete hapa, walete.
Songesha hivi.
Niletee hapa. Ilifika nazimwa na siponi. Na ni mrundo. Akafikiria kwenda kuzitupa kwenye kichaka.
Kwenye sawa tu.
Akili yake ikamwambia ukienda kutupa kwenye kichaka ukishikika tu utazifuatia.
Sijui nichukue na mbele, wengine atapiga kelele.
Alizitia ndani ya choo, maneno yake ikaisha, na ndio kupona sasa. Ndio kwisha, kumbe amefukuza ugonjwa.
Taharibika shule yote.
Ni imani sasa imeanza kazi. Imani imeanza. Aliangalia akaona ninakaa na matembe hapa mrundo na Daktari naye kila kipima namna yake kifunga kale kadude kake akwambia pressure.
Msoka. Msoka.
Pressure hata ukienda mbio.
Nikupe hii simu vile.
Damu ichemke tu kiingia ambiwa na pressure.
Hii hii.
Hizo mbio tu. Tulikuwa tuna vidude hapa tulipewa wakati wa corona. Labda umekuja haraka haraka ukifika hapo kubandikwa hapa tu kwenye uso. Ah, huyu. Tulibiwa 3,000 bure kununua kwa kadude ka kitoto kako hapa ndani. Lakini tunaumizwa bure.
Nikupe.
Pesa zinaenda ambayo inaweza kufanya kazi ikanunua chombo cha kanisa, lakini nilienda kununua takataka hizo vidude.
Washikilia tu hivyo, wamwangalia tu venye anafanya. Mshikie simu.
Hiyo iko yako ukiwa utaweza kuijulia, lakini inaambiwa kwanza uiombee. Mtu akipungukiwa katika waraka ya Yakobo 1:5 inasema mtu akipungukiwa na hiyo imani, akipungukiwa na hiyo hekima, akipungukiwa na hiyo hali, naombe dua kwa Mungu naye atapata, lakini aombe bila shaka.
Itulize, usitingishe.
Kwanza lazima uiombe bila shaka hiyo imani, na hiyo ni kwanza inaanza kuwa ina vipimo vyake imani. Vipimo vya imani vinavyopimwa, ukifaulu tatu kufunga bila hujakula kitu, umepita mtihani, na wengi hawawezi. Ukimjaribu kusukuma sukuma, kuangalia, wacha hivyo, wewe sema niache hapo hapo. Na mtu wa kwanza kupima imani huanza na hiyo tatu. Halo, mtu wa kwanza kupima huanza na ngapi? Hiyo ndio nilianza mimi
Uende.
tatu. Sijui nilianza na
Ha?
Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi asubuhi, na ndio mara ya kwanza kubeba ndefu, lakini jioni nilikuwa nakunywa kakombe kauji.
Wendi. Nenda ukae.
Ya fasi kuanza kupima imani, kuanza kujipima imani. Kwanza nilikuwa nimezoea kuanzia Jumatatu siku moja mpaka jioni, siku ya pili mpaka jioni, siku ya tatu mpaka jioni, mwisho ni Ijumaa.
Akianza story niambie. Akianza story ndio sawa sawa.
Ikifika Jumamosi nakula.
Akianza story nyingine.
Alafu ikaingia sasa ya kupima imani kwenda through bila kula, lakini kakombe kauji nikatoboa, kasikia kuna tofauti, mabadiliko ikaingia.
Sasa hiyo sawa hiyo. Endelee, mwache endelee.
Amen.
Amen.
Mabadiliko ikaingia. Oh, kumbe kufunga kuna nguvu. Nikaweka, nikajifunza tano kavu. Ngapi?
Tano.
Hata kikombe cha maji hakuna. Nikimwagilia maji hapa kwa kichwa, nikimwagilia maji ikiingia kwa mwili kama ambaye umekunywa, maana unasikia kama ambaye umefufuka.
Mimi maji.
Naye macho inakwenda ndani, na ukiongea usiongee sana, maana unasikia masikio huko, sauti zinatoka kwa masikio. Tena nitakwenda Jomvu, nitoke Kongowea mpaka Jomvu, niende nihubiri na nirudi jioni, ndio nifungue kanisani. Niende ibada, alafu ndio kapike kachai pale, alafu na kamkate pale, na kablubali pale, nikunywe kachai, alafu nangojea kasimu. Chanzo cha kutafuta imani, kwa sababu sitaki kubandikwa bandikwa mikono. Hiyo ndio kitu nilikuwa sitaki, mambo ya kubandikwa bandikwa mikono, ati uonekane receive unaanguka. Hiyo kitu nilikuwa sipendi, hadi naangusha na pepo. Hiyo kitu nilikataa kutoka mwanzo. Halo, hiyo kitu nilikataa mpaka leo mimi hakuna aliyewahi, labda uniwekelee mikono ya kunibandika kuongezea mafuta, lakini sio nibandike mikono ya kwamba wewe ni mgonjwa, wewe una shida. Nilikataa kuangushwa, neno la kuangushwa hilo nilikataa kutoka zamani. Bado niko naanza ibada kanisani, niliingia na kumtafuta Mungu. Amen. Hiyo kitu nilikataa kwa sababu ni imani yangu inaniambia usiwekelee mikono, lakini nikienda naona watu wanawekewa mikono, sijui naangushwa, sijui nafanya nini. Mimi kwangu nilikataa, nikajijaza. Kwa hivyo ukitaka kupima imani, anza kujijaza ndani yako.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ndio kitabu kinasema hiyo hiyo glasi itakuja hapo hapo.
Ah, iko kando.
Hiyo inaonekana. Inaonekana hata vidole hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani inaweza kuhamisha milima. Ukiwa na imani unakokota kile kitu unakiombea mpaka kinaingia mahali unataka, mpaka kinakufuata kile kitu unachokitaka. Lakini mtu wa imani, mtu sijui kama hapa tunaye mtu wa imani hapa. Hapa kunaweza kupatikana. Ikiangalia hapa wote hapa. Yuko wako sijui, lakini ndani ya mioyo, maana naweza kuangalia na nje, kumbe ndani ya mioyo ni wako. Amen. Kwa hivyo mtu wa imani ni mtu mwingine wa kiajabu ajabu, mambo ya kuwekwa amewekwa mikono yeye kwake hataki. Upuzi upuzi hataki. Naweza kusema ni upuzi, lakini kumbe inasaidia watu. Kwangu mimi naita ni upuzi, lakini kumbe inasaidia watu. Amen. Maana anasema niombee kuna hili na hili, kama hii ya juzi hii hapa hii siku hii. Mama, hiyo ni kitu na kijana wewe mwenyewe, si ya kuombewa hiyo. Wacha paka ite mama mama mama. Parazana na yeye. Parazana na yeye. Sasa ni imani ya nani lakini? No. Mwombezi. Maana ulitoka nje ukaombea. Ingekuwa ni yako ungeparazana naye mpaka ukatuletea huko. Mwombezi mwenye imani ya hali ya juu. Maana yule ana imani. Amen. Ana imani. Anaamini, naomba hapa. Sasa unajua alikuwa anafukuza vipi? Paka alikuwa anafukuzwa ndani yako. Kwa sababu inabidi kwanza mtu yule paka atiwe ndani yako alafu aanze kukemewa. Sasa wewe ukiombewa wewe ndio anafukuzwa kule. Kwa hivyo mtu wa imani ni mtu wa ajabu. Amen. Na mtu wa imani na mtu wa miujiza wanaambatana namna hii. Mtu wa miujiza kazi yake anaweza kuvuta vile vitu vilivyokufa vya zamani akavirudisha ndani yako, alafu tukaviombea. Vitu vilivyokufa akavivuta, akavileta, tamaduni akaileta, akachukua ile tamaduni zenu akaingiza ndani yako. Vitu vilikufa ndani ya Yesu, ulipomkiri Kristo ukapokea Yesu Kristo, hivyo vitu vilikufa. Lakini kwa sababu ya kukosa maombi na ushirika na Mungu, anavivuta tena anavitia ndani yako, alafu sasa aanze kuviombea. Saini ya shida. Nimekufungua akili sasa, ndio nakufungua hivi basi. Unavuta vitu kwanza vilivyokufa unavileta ndani ya mtu, alafu unaviombea. Sasa unaviombea kule, lakini kwanza umevileta ndani ya mtu. Amen. Ni mtu wa imani huyo lakini. Sasa mtu wa imani na mtu wa miujiza wanaambatana namna hiyo. Maana mtu wa miujiza kazi yake kwanza anafurukuta mapepo anaweka ndani yako, alafu ndio aanze kuyakemea. Atatafuta namna yoyote. Mtu wa miujiza hata kama hamna magonjwa atatafuta magonjwa abandike, lakini afanye kazi. Ahakikishe nyinyi anaombea, kwa sababu atavuta vitu avibandike ndani yako. Amen. Huyo ni mtu wa miujiza na mtu wa imani. Mimi ni mtu wa imani, lakini mimi upande wangu niwezi, mimi niko tofauti sana, ni mtu wa imani, lakini sipendi kuchanganya. Kwangu mimi sipendi kuchanganya, napenda kufundisha. Niko na imani ndani, niko na mafundisho ndani ya walimu. Kwa hivyo ninapokufundisha kitu na kufundisha ili kwamba kile kitu usije ukachanganya. Unanielewa? Lakini kama hauwezi inabidi. Lakini kama unanishika unaing'oa. Amen. Kwa hivyo yale mafunzo ninayokufundisha napenda wewe usiwekwe mweleka. Uwe Mtu wa imani ya hali ya juu, imani ya hali ya juu ya kwamba hiki kitu nitakikokota na kitakwenda,
Nataka wale watu nao watoke.
hiki kitu na kitafanyaje? Na kitakwenda. Amen. Si lazima mpaka niekelewe mikono.
Anza kupiga hawa huku, alafu tuweke simu hapo tuwapige wale.
Ile mikono naekelewa kwa sababu ya udhaifu ulionao, lakini naamini ya kwamba hicho kitu kuanzia leo ninakikokota na sikitaki tena ndani ya maisha yangu na kitakwenda.
Ngoja mwanzo nitakuonyesha.
Amen.
Amen.
Mimi mwambia huyu, yeye akiniangalia uniona tu, yeye uniona tu, uona sina maombi, uona sina shughuli, mwambia mimi hutaniweza. Kitu cha kwanza mwili na ukataa, na hutaniona nao. Kitu cha kwanza mwili mkubwa na ukataa, na hutaniona nao, na siutaki. Hata nipe nyama, nipe supu, na mwili hautarudia, kwa sababu ninajua vile nitakavyokoroga koroga koroga usiingie. Najikoroga koroga koroga na uharibu huo mwili. Anaweza kuniona hapa kwa siku naenda pap, nikarudi pap, nikarudi pap, nikarudi pap, na nikamaliza shughuli zangu zote. Huo mwili na utengeneza. Amen. Sasa ukalishe huo mwili tena, huku naletewa pilau, tena huku naletewa biriani, tena huku naletewa makuku, ndio ba inuke. Shauri yake utengeneze. Sasa ndio akwambia maguu yanatembea, yangu yanatembea. Amen. Kwa sababu imani yangu iko juu. Alibidi aje hapa apigane vita ndio arudiwe kila kitu, arudishiwe. Lakini kila kitu natengeneza kila siku kwa imani. Kama ni maombi, maombi huwezi kunipata. Maombi naomba hata natembea. Maombi naomba hata natembea. Natembea, nazungumza na Mungu. Si mpaka nitafute mahali nianze kutaga. Namaliza kutaga ndio sasa nirudi. Mimi njia zote niko pale. Kwa sababu imani yangu inaniambia kila wakati niweke mbele za Bwana. Kila wakati. Kila wakati. Na kukataa vitu, na kukataa mambo mengine. Kuna vitu vya kukataliwa. Kuna vitu wasema nilikuwa nilianguka mahali fulani nikaumia. Sasa pameanza kufufuka. Najua huyo ni imani inamsumbua. Unakuta vitu na vileta vilikufa, lakini wavirudisha mwenyewe kwa uhofu, kwa wasiwasi, kwa uoga. Roho ya uoga ikikuingia, hata nilianguka na mtungi, ulianguka na mtungi. Sasa imekuwaje? Nasikia pananiuma. Hakuna. Sahau hiyo kitu. Sahau. Yesu alimaliza na akamaliza, na unapofanyisha mazoezi naambia kuanzia leo hakuna kitu kitasimama juu yangu hata iweje. Amen. Na unaikataa na inakuwa mtu wa imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, naye ni kukataliwa. Amen. Naye ni kukataliwa. Jifunze kukataa kile kitu ambacho hukitaki. Na ukiwa kimewaka moto, naambia kiniache nikufe. Niache. Kama Mungu ameshindwa, wacha tuone. Amempa Mungu kazi na kitakwenda. Kitahama. Kitakwenda. Na kitatii. Kwa sababu na imani ya ngazi ya juu. Amen. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Somea hapo hapo. Hiyo hiyo Ibrania hiyo hiyo nyuma yake hapo 37 hiyo 10. Nasemaje?
10:37.
37. Si hapo hapo tu nyuma, hapo hapo tumeshikana na hiyo hiyo 11. Kwa juu yake.
Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hata kawia.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Wapi hiyo mic hiyo? Maana sauti hiyo wengine wako sikia, wengine wako mbali, wengine wanasinzia.
Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye
Okay.
akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Umenishikia? Mtu akiwa na roho ya kusita sita, yaani kusita sita, kukwama kwama, yaani hasongi, anakwama kwama. Anasema hatumo miongoni mwa hao wa kusita sita, lakini tuko miongoni mwa wale wa kutuokoa roho zetu. Halo, nakufundisha ukitoka hapo kumute upoteze, kwa sababu hii ni kitu nataka kufundisha, ni Biblia hiyo. Sitoki nje ya maandiko, niko ndani ya maandiko. Amen. Nitoka hapo nipatie Warumi 10, lakini wacha kwanza wewe iweke tayari Warumi,
Weka chini, weka chini.
iweke tayari, bado nitakwambia.
Weka chini zoom basi.
Weka tayari Warumi 10 kuanzia mstari wa 5 6, lakini niache kwanza.
Peleka wapi? Eh.
Halo.
Shika.
Hii ni neno ambalo liko wazi kwa mtu wa imani. Na wewe ukitaka kuwa kwenda mbinguni, mbinguni tunaenda kwa imani. Mbingu inaendwa kwa imani.
Tuliza hapo.
Tuko. Mbingu inaendwa.
Peleka pole pole.
Na kama hauna imani mbingu utaikosa.
Dola hii. Pole.
Kwa sababu kule mbinguni kunatakana ujihami. Ujiweke tayari. Ujihami kwa kuvaa silaha zote kupigana vita. Kwanza upigane na mashetani, pigane na maadui, pigane na uchawi, pigane na uganga, pigane na devil. Halo? Pigane na madevil, pigane na majini, pigane na wale ambao wenye kutumwa majini. Na wakokote na wasikie. Sasa anza kujaza imani nyingine tena, wacha hii ya kuombewa, hii uliombewa sawa. Sasa pigana hapo hapo pale na huyo paka huyo. Usikie amekufa. Na ukanyagie huyo paka amekufa, huyo anayetumika katika uchawi. Mmoja alibeba akapeleka kwa Ezekiel, basi mzoga. Enda kaoneshe, ametia ndani ya mfuko mpaka kwa Ezekiel. Paka huyo alikufa, uliposema achawi wafe, paka huyo alikufa. Saa ingine unajua pia tuna utoto ndani. Hatukomai. Funge safari na mzoga. Nimeubeba na mfuko kaoneshe pasta kwamba paka alikufa. Wewe ukisema ukiwa umemaanisha uliomba na ikatendeka na ikamalizika. Tuna mengi ambayo tunatenda. Mimi kuna mengi ambayo Mungu amenitendea, lakini siwajua, siongei na sielezi, na ndio maana huonekana si kama ambaye sijakamilika, lakini we achana na mimi. Mmoja alikuwa amekwenda kuchukua uganga, baada ya kumaliza maombi akaenda kwa waganga ili aje anihudumie, anishughulikie mimi. Kichwa kaliruka, anaenda atembea peke yake, anapimwa, anajaribiwa, na alifanya kusaidiwa na mtu mwingine.
Weka pause, weka pause.
Anamwambia wewe hujapeleka mtu wa Mungu kwa mganga, haujapeleka mtu wa Mungu kwa mganga wewe. Hapo ndio alipona, lakini alikuwa anaumia, anaenda tena anapita na Mariakani na mafomu zake, aenda akiangaliwa. Kumbe ni mimi, hata sijui kama ni mimi ndio alikuwa ananiombea. Kumbe yote inafanyika vita, ni yeye anaumizwa na anapita tukisema ni mgonjwa sababu ya kuomba. Lakini alisaidiwa na mwingine ambaye alikuwa sijui ameenda huko kufanya huduma, ndio akamwambia wewe si ulipeleka mtu kwa mganga?
Hebu. Nikata wewe.
Halo. Kwa hivyo mtu wa imani, hebu achana naye. Mtu wa imani ni mkali sana, wewe hataki mchezo. Unapita hapa unavuruga hapa kwa uchawi. Siku nyingine nikawa niko ndani ya ibada, tumehubiri, tumemaliza, mmoja akaniambia, kijana yuko hapo ni mgonjwa. Mgonjwa eh. Sasa nifanyeje? Na si wangu, lakini si mshirika wangu. Lakini kwa sababu mamake ni mshirika wangu, wacha niende nimsaidie. Na sijaambia mlale. Mzee mzima. Sijakwambia ulale. Basi keti vizuri, maana hiyo starehe uliyokaa ndio inakupa usingizi. Hebu rudisha mwili mwenyewe. Je, keti. Nikaenda nikakuta vile anavyo alivyokalishwa havistahili. Yuko kitandani, hapa pana ndoo ya maji imewekwa mafuo, hapa pana kuku amefungwa hapa. Nikajua hapa kumbe kuna connection fulani. Ayi, sasa nifanyeje? Na mwenye kumtibu hayuko, yeye mamake hayuko, na mwenye kumtibu hayuko, na sijui ninaongea na nani, maana naongea na watu ambao naona macho ikifungwa.
Mchukue. Maji. Maji.
Yule kona ile
Asipite kwa mbele.
amekuja kwa ibada na ametafuta pale, akakaa kando kabisa, alalie ukuta, na amekuja kuchelewa tena, atoke hakuna kitu. Nitamsaidiaje? Ni haya ya kukamuliwa ndio mnayataka, niambieni. Tuache haya ya kukamuliwa, mje mkifinywa finywa matumbo, haya kufundisha mlale, si ndio? Eh? Si ameweka shingo hapo. Na akitoka hapo usingizi mkwisha, masufuria atakoroga, vyombo ataosha, atalala. Lakini hapa kanisani atalala. Niliingiza mkono kwa hiyo ndoo ya mavuo, hiyo madawa hiyo, nikavuruga, nikakemea, nikaharibu, nikachukua yule kuku, nikamwombea, nikamfungua, nikamwachilia.
Mchukue. Watoe. Mpeleke kwa mamake.
Nikarudi nikamwombea kijana, nikamfungua.
Mletee kwa mamake.
Nikamwambia nenda upikiwe uji. Akaenda akapikiwa uji.
Mchukue mletee kwa mamake.
Tafadhali wewe ndio mwenye. Sawa. Lakini hapa amesetiwa. Kuna vitu vingine hatari sana. Unaweza fungwa ukafunganishwa, ukaenda ukafunganishwa, kumbe damu inatakiwa watu watajirike. Sijui, lakini nilimfungua. Alafu baadaye mwenyewe kuku akaingia. Na yule mwingine naye akaingia.
Nini umeanza tena?
Alikuwa safari ndefu, kumbe yuko njiani. Alipofika, mimi nilimfuata yule wa nikamwambia, mzee, kijana ni mzima, amekufa huyu, chukua mpikie.
Ifurui.
Nani amekwambia ufungue?
Ifurui.
Kuna mtu amekutuma? Nani amekwambia? Sasa sijui kama alikuwa kijana ni mzima. Inaonekana kuna kitu hapo alikuwa na seti, lakini tukategua. Na kijana ni wa kanisani. Na kanisa yake ilikuwa ndiyo ya hapo hapa hapa. Hapa hapa. Hapa Lukman iko hapo ndio kulikuwa na kanisa. Na jina lake wale wa Konyo. Huduma, maana najua kuku amechafua makoroga koroga huko. Sasa naenda kupeleka Yuda huko. Na mimi nabaki hapa nalia. Hii kazi inaonyesha aibu hii. Unajua saa nyingine mimi naumia sana. Maana yake ni aibu kwa mchungaji. Maana washirika wake wanaonyesha kwamba ni hafifu. Na ndio maana ninakanyaga na mafundisho kwa sababu sitaki upuuziwe. Siupendelei. Hata mahali nikiingia mimi kufundisha, kanisa tu nikiingia lolote ligeni kuingia kufundisha, kuwatoa katika hiyo mambo ya kitoto. Wakomaza wale watu wazima.
Ile nitamuuliza
Amen. Kwa hivyo lazima uwe na imani. Maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kupendeza Mungu. Alafu na imani ni mambo ambayo huyaoni lakini unataka yawe. Unalazimisha kitu kiwe. Yaani unatumia force. Na kutumia force ni lazima upigane nacho kwa maombi. Lazima upigane nacho. Oh, unaweka siku nzima hicho kitu sikikitaki, hichi kitu sikitaki, na ninakikataa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi sijua hiyo. Ikija aje hapa apigane nacho hicho kitu. Haya mabuyu yana nini? Mafuta si.
Maana yale mabuni mazito, nazi, kila kitu mafuta.
Maliza story basi ndio hivyo. Mpaka saa 8.
Maana mafuta mwili ndio. Mtume na atasimama wapi na alikufa? Wewe mwenyewe. Eh? Ukituona nafanya vitu hapa wewe naelewa. Sikubali. Kwambia twende mwangani, kanyaga, kanyaga. Kiboko. Ile kitu nalazimisha, lazima kitu vingine uvilazimishe. Haviwezekani unalazimisha viwe kwa sababu ya imani. Amen. Kwa sababu unalazimisha kitu kile ambacho hakiwi kiwe, kwa sababu hutaki, unataka uone ushindi. Kwa hivyo lazima imani unapigana nayo kwa lazima. Ukisoma hapo inakwambia nini? Kwa imani dunia iliumbwa, kwa imani ulifanyika. Si anazungumza kwa imani Nuhu alijenga safina akaingia kwa imani. Hiyo inazungumzia kuhusu imani, imani, imani. Kwa hivyo mtu wa imani ni mtu mkali sana. Mtu wa imani anaweza kumaliza. Akaamua hapa mmalize mchawi, anamaliza. Akiwa amenisumbua na hasikii, namaliza. Na kanyaga kabisa, naambia kuanzia leo hapa sitaki uchawi. Hapa nimekataa katika jina la Yesu Kristo. Na anaenda. Mmoja alikuwa alinishitua kwa mganga mkubwa, mpaka mapolisi walikuwa wakija akiambuliwa. Sasa pale gari zinapita, mmoja akakasirika akachimba mashimo, maana sasa magari yanapita tu yakienda kwake, sababu ni mganga. Sasa alikuja akanikiwa nimeingia tu tayari nimeingia Mariakani, bado ni mgeni, alinishitua. Ah, wewe ni nani? Ah, nimekuja tu napangisha hapa, lakini sitaki kumwambia ni mchungaji. Sasa situzungumze kuhusu wakora wanaiba manyumba wanavunja. Asema wangu aliniibia ng'ombe nikaigeuza kuwa nyati nikawashinda. Huyu mtu anayebadilisha ng'ombe kuwa nyati, huyu ni mtu mchache huyu. Anaifanyaje hiyo ng'ombe mpaka inakuwa nyati, inakuwa kali, ikawashinda? Huyu mtu ni mganga. Na kumbe alikuwa ni mganga kweli. Ndio wale waganga wa marashi. Ukipita hapo marashi inaenea hapo, na watu wanakuja wanatibiwa. Nikaanza tabia ya kwenda katika zile nyumba nilizopangisha, moja haina watu. Kazi yangu kuingia hapo na kelele. Basi nikiomba naomba na sauti, na unajua inaenda mbali. Nakemea waganga na wachawi, ninakemea, ninafunga, sauti inakwenda. Mzee wa watu alikuja kukauka. Sijui kama ndio wakati wake ulikuwa umefika ama ni haya maombi anafanya kazi, lakini ilikuwa kila jioni saa 2 niko kwa rumu ambayo haina watu na kuomba. Amen. Na kupitia hiyo mzee kakakauka, kenda itwa yule mganga wake ambaye huja naye akamshughulikia mama. Alipofika mzee alikauka kitambo, maneno yake ikaisha. Mtu wa imani huwa ni mtu hatari sana, na mtu wa imani hatingishwi na kakitu kadogo. Hako kakitu hakamshitui, anahakikisha amebarazana nayo mpaka imesambaratika. Mtu wa imani. Amen. Mtu wa imani, mtu wa miujiza, hao watu wawili, muujiza na imani, na muombezi. Achana nao, muombaji, wale waombezi. Akiingia kuomba haombi vitu vya kitoto. Unajua kuna wale wanaombea vitu vya kitoto. Yeye kazi yake ni kuombea maisha yake na kuombea. Yeye anapigana na ulimwengu wa kichawi. Yaani kama ndio hapa ninapokaa ni eneo ambayo ina wachawi, anahakikisha anasambaratisha moja baada ya nyingine. Anatuma moto, anaachilia moto. Lakini wale watu wa imani wanasema hapana, nitasikiwa ni mwoga mwoga. Hataki nuru ya ngazi. Amen. Halo, kuna baridi? Unajua mimi nasikia joto. Na mimi naona hapa watu wamejikunja kunja na wamesokota maleso.
Ya hali ya juu. Amen. Nilikuwa nimesema Warumi ngapi? Usiseme moyoni mwako ni nani atakayetupandia kwenda. Mama, wacha usingizi nayo. Hivi ndio wameungana wawili, moja, mbili, tatu. Waenda amekataa. Hebu tusome 5:6. Ile haki yasemaje? Ukiamini moyoni mwako.
Warumi 10 mstari wa 5. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itakayo kwa sheria, na kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi: usiseme moyoni mwako, ni nani atakayependa kwenda mbinguni, yaani ni kumleta Kristo chini.
Bado.
Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu, yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lilo neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni ile neno ya imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu.
Mtu huamini. Acha nikuanzie tena. Amen. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokao kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanao kwa imani yanena hivi: usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani ni kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu, yaani ni kumleta Kristo kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni ile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Bwana Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hivyo ile neno la uponyaji li karibu nawe katika kinywa chako. Neno la uponyaji li karibu na ndio hata ukija ukiniambia nikuombee ugonjwa, kwa sababu nina imani ya kwamba ninajua Bwana atatenda. Hata huyo mama nilikuwa namuita aje, na nikawa tayari nimlipie tikiti aletwe hiyo mguu tuangalie. Si ni huo mguu aliinua mpaka hapo akawaonesha, ndio huo nafikiri. Lakini leo nilikuwa nimemaanisha huo mguu, kwa nini uliombewa na hujakamilika? Nilikuwa sasa nataka niuangalie, aje hapa tumalizane nao, nione una nini. Na kama ni ule mguu wa kuonekana kwa daktari, niachilie daktari aone kama hakionekani kionekana. Kuna mmoja alikuja hapa kwa nimefura hili moja hivi, akitembea nyama imeshikana, hii ingine ya umiza. Huu mmoja ni mwembamba, huu mmoja umefura. Sasa akitembea, alikuwa akitembea dude hivi miguu. Akaja nikafanyia maombi, alafu daktari alipokwenda kufanya utafiti akakuta kuna nyama imemea laini, alitoa sijui kilo ngapi zilitolewa, lakini ili alijaribu kila mahali alikuwa akienda habiwi, kila akienda hospitali hawaoni. Lakini sasa baada ya kumwombea Mungu akamfungua daktari, alitolewa nyama kilo 2, sijui kilo ngapi alisema 3 nyama ambayo ilikuwa ndio imefura. Sasa akitembea hawezi, maanake yamsumbua nyama sijui nifanye. Sasa ni lakini sasa amekuja lakini uzima ulianzia hapa. Mimi hapa watu kutoka na uzima, hata wewe ndazimu hapa. Yesu hili sijui nini. Sasa Vituko vya hiyo kazi yangu kusaidia wewe. Amen. Hapa nimefanya kazi huduma nyingi sana za ukombozi, lakini wakishapata uzima naenda. Na huyu mtu wetu hapa Mtaita huyu, si aliondolewa, si alikuja anasema sijui nini kifua. Eh? Sema aletewe soda ile ambayo akili inamchoma. Akaletewa, akanywa. Hakuchomeka. Ni mzima. Lakini akaondolewa na vitu sasa ataka kuja kwa vituko vituko kuendelea vituko. Vituko. Hiyo ndio vituko sitaki vikae hapa. Yatakikana hapa, yatakiwa vifanywe hapa hizo sarakasi zitatu. Sarakasi hizo sizo za Yesu. Mimi zangu napenda zile piwa. Pokea uponyaji, maneno yaishe, lakini mambo ya sarakasi tembee kiguru kiguru. Njoo hivi hapa. Wengine ukisahau akaitwa mpaka Marinda akaokoa. Huo mtoto si sana. Mimi nataka watu wasimame. Pokea kama ni miujiza, miujiza iko mingi. Unaenda azimu huko, anatembea na manguo, enda mwekele mkono, chafua lile jiroho, aanze kuchemka hapa kote pajani. Na mmoja alikuwa namna hiyo Nairobi. Anaweza kuja kukutana na mwenda azimu tu akaja fika hapa akamchukua. Yeye pa kelele watu wanajazana hapa. Kusudi tu. Si ni miujiza? Leo mwenda azimu hapa. Watu wanajazana hapo, yeye hata anamwangalia. Sasa kama unasikia kuna kitu kinakusumbua, kipeleke nje kwa wenda wazimu. Hapa tuache hapa, tutoe watu wazima wenye discipline, tabia. Si kufanya mambo ya vitoto vitoto vitoto. Tukae na adabu zetu. Hapa kutakuja watu wakubwa, maminista, manini, wakija kukuta hizo sarakasi lazima kanisa gani la mtaachwa hapa. Taishi peke yenu hapa. Hakuja watu wa maana. Watu mabosi. Atakana aje hapa. Kwa sababu hivyo vitu kuna wengine hawapendi hizo sarakasi. Yeye ataka akija apate neno aondoke. Maisha yake ni mazuri, baraka nazo. Baraka nazo. Sasa mimi nawakosa wenye baraka sababu ya vitukutuku. Nataka hao madosi wakija hapa kusema tunataka piano tununuliwe. Lakini sasa tukiingiza ingiza hii sarakasi sarakasi, anakuja hapa angalia kanisa hilo linakutoka, enda kanisa. Kwa hivyo tuondoke huku kwenye hiyo vituko vituko. Amen. Tuwe watu wa imani ambao imani inasimama. Nawe na wewe usingoje kila siku kufinywa finywa. Amua. Chukua jukumu. Halo, unanipata lakini. Maana mkija hapa nikiwa nahubiri mko pamoja na mimi, mko na yangu. Alafu ndio mkitoka hapa ndio hizo sarakasi zinaingia. Nataka tuone watu wa imani, watu ambao wamesimama, hakuna kitu kinawatingisha. Hakuna kitu kinawatingisha. Hebu kaa kama yule mama alichukua ule mzigo akautia ndani ya choo akasema, na hata leo akija hapa anakuambia mimi huko nilikotoka. Hakuna. Alikataa hiyo mama. Kuna vitu vingine ukataliwa kwa imani, nafika mahali unasema upuzi huo sitaki. Unakanyaga katika nyayo za Kristo za imani. Amen. Nyayo za Kristo. Imani ikae hali ya juu. Imani iko juu sana. Na hata tukizungumza hapo imani, kama mnaandika hiyo mfungo vingi sana. Hiyo Ibrania iko, hiyo Warumi iko, hiyo Kumbukumbu la Torati iko, hiyo Warumi, Kumbukumbu la Torati Musa. Hapa ametaja Musa, na hiyo hiyo kurudi kwa Kumbukumbu la Torati iko. Hiyo Musa na Yakobo. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Amen. Kwa hivyo lazima tuwe na imani. Mtu wa imani ni mtu mwingine ambaye hatingishi. Hakuna kitu kinamtingisha. Na lazima imani inapigana na kila kitu, inapigana na imani, inapigana na wachawi, imani inapigana na Freemason, imani inapigana na madevil. Maana kutuma hii ujumbe hii ni kusudi, sababu nataka kutafuta Freemason walio ndani ya hiyo. Kama watakuja wakuje, kapeana namba, naongojea waje wanitafute. Na lazima niweke deep na niweke mkazo wanaosema wala hapo napata ujumbe. Naambiwa kuna watu hapa, kuna kanisa ingine. Naambiwa kuna watu kadhaa hapa wanataka urafiki naye, wanataka kushare. Lakini mimi sitaki kushare Mimi nataka kuja atafute uzima. Watoke huko aje hapa. Amen. Si mambo na kushare. Asome andiko lile limuingie, abadilike. Atoke kwenye uchawi. Atoke kwenye Freemason ama devil. Kwa sababu wengi wamenaswa kwa sababu ya mapesa. Amen. Kwa hivyo sasa mtu wa imani huwa anapingana na mpaka na madaktari. Mpaka madaktari wenyewe unapingana nao. Ukiwa mtu wa imani hali ya juu, unapingana na madaktari. Sasa hivi wako tele madaktari wananjani na hao ndio watawatia uoga. Sijui kama huku wako. Sijui kama upande wako wako. Wale wa kutembea vinyumba vinyumba bila kupima pressure.